Ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako, hakikisha unajua nini unakijenga, kwa maana usiwe mtu wa kujenga na kubomoa kila siku. Moja ya tabia ambayo imekwamisha mafanikio yako ni tabia ya kuanza upya kila siku, kwa maana hujui nini unakifanya. Lakini kama utajua nini unakifanya, ukakipenda unachokifanya, ukakiamini unachokifanya, hakika hutokuwa mtu wa kuanza upya kila siku. Tabia ya pili ambayo imekwamisha mafanikio yako ni tabia ya kuishia njiani kila unapokuwa unakutana na changamoto. Kumbuka, changamoto sio ukuta wa kukwamisha mafanikio yako, bali changamoto ni njia ambayo unapaswa kuitumia ili uweze kuharakisha kasi ya mafanikio yako. Kwa hiyo, hakikisha changamoto unaitumia kama njia ya kwenda kuharakisha kasi ya mafanikio yako. Na usiombe usikutane na changamoto. Badala yake omba uwe mwenye ujuzi na uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kupambana na changamoto ya aina yoyote. Tabia ya tatu ambayo imeweza kukwamisha mafanikio yako ni tabia ya kutaka kila fursa nzuri iliyoko mbele yako. Kwa maana unapotamani kufanya kila fursa nzuri unayoiona iko mbele yako. Kumbuka, sio kila kazi nzuri ni kazi sahihi kwako. Sio kila fursa nzuri unayoiona mbele yako ni fursa nzuri kwako au ni fursa sahihi kwako. Kwa hiyo unapaswa ujue nini unakijenga, unapaswa ujue nini unakifanya ili uweze kutumia muda wako, nguvu yako, akili yako kwenye kitu ambacho tayari umeshakichagua kukifanya, badala ya kuwa mtu wa kuyumbishwa na kila fursa, badala ya kuwa mtu wa kuanza na kuishia njiani kila siku. Kwa hiyo jua nini unakifanya, kipende unachokifanya, kiamini unachokifanya, hakika utafanikiwa. Bila kusahau, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kunisikiliza. Na Mungu awabariki.